Okay, what's up ladies and gentlemen? Welcome back to my YouTube channel and Talent all the way from Dar es Salaam, Tanzania. Here we go again. Leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza ni vitu gani vya msingi au ni frequency gani za msingi ambazo natakiwa kuzizingatia kwenye process nzima za kutengeneza good quality ya production yako. Unajua tunapokuwa tunatengeneza muziki kuna vitu lazima tuzingatie, baadhi ya frequency ambazo end of the day tunaweza tukapata quality nzuri ya mziki, especially pale tunapokuwa tuna mix track zetu. So nini ambacho kinatakiwa kifanyike? Let's go inside. Okay, unapokuwa unatengeneza beat ni tofauti pia unapokuwa una mix vocal zako. Hii ikiwa ya kwanza tutatumia kama beat na hii ikiwa ya pili tutatumia kama vocal. So hapa nitaelezea namna gani ambavyo tunapaswa kuishape beat yetu, na hapa nitaelezea namna gani ambavyo tunapaswa kuishape vocal yetu ili zitapokuja kukutana pamoja zisije zikatengeneza kitu ambacho baadaye tunaitaga mad mix au production yako ikaonekana bado ni changa na ikakusababishia kupoteza wateja ama kukosa deals mbalimbali, kwa sababu people they want good production au high quality of production. So first of all, lazima uelewe kwamba muziki tunautengeneza katika range tofauti tofauti, sawa eh? Yes, so hizo range zikija zikigongana sometimes ndio zinasababisha muziki wako na kuwa how make sense. So beat yetu huwa tunaitengenezea sasa. Hii itazungumzia kama beat, hii itazungumzia kama vocal. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunapokuwa tunatengeneza beat, okay, tunakuja hapa, make sure ya kwamba huku mwishoni huku hakuna frequency zozote za low huku mwishoni unapokuwa unatengeneza beat yako, yani kuanzia kiki, bass, waga tunatwaga twaga hizi ma percussion yale ma drums na nini na nini, yote hayapaswi kujaa sana kwenye upande huu hapa. Yakijaa sana huwaga inaletaga matatizo. Kwa make sure kwamba unakuwa unakata zile unwanted frequency katika upande wa mwishoni huku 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 huku. Usikate hapa kwa sababu unaweza ukakata base yako, okay? Usikate maeneo haya hapa, utakata base yako na muziki wako utakuwa mwepesi. So tunapokuwa tunatengeneza beat, tuna shape beat yetu, ni lazima tuelewe kwamba usishape beat yako mpaka kwenye pande hizi. You see? Hizi. Ina maana hizi pande ndio ambazo pia tunakuja kunyanyua vocal yetu. So beat yako ikisound sana katika pande hizi, maana yake hizi frequency zitakuja kupambana hapa na vocal. Ina maana beat yako na vocal yako vitakwenda kupambana kwa pamoja. Na hii itakapokuwa chini kidogo, maana yake inaipa nafasi hii vocal iweze kuchomoka juu. You know what I'm saying? Inaipa nafasi ya vocal iweze kuchomoka juu. Na hii ikiwa juu haipi nafasi ya vocal ya kuweza kutoka juu. Mwisho wa siku zinakuwa zinapambania nafasi, kipi kianze, kipi kisubiri. Na mwisho wa siku wewe katika spika zako za studio lazima uone kuna kitu hakiko sawa, lakini kumbe unakuwa unapambanisha hizi frequency ambazo zinakuwa zinalia sehemu moja. Sasa nini kifanyike? Unapaswa kuishape beat yako katika mazingira ya haya. Unaweza kucheza na hapa, unaweza kucheza na hapa, unaweza kucheza na hapa, unaweza kucheza na hapa, kama utaamua kuboost hizi sehemu, lakini make sure huku usiguse kwa ajili ya kuiachia vocal yako ije kutoka. So ikitoka, ina maana beat inakuwa iko dark kidogo, vocal inakuwa iko bright. So the things is the vocal inakuwa inapata chance ya kuweza kusikika vizuri, inapata, kwa kizungu tunasema space, kwa Kiswahili tunasema nafasi, inapata ile nafasi nzuri ya kuweza kuchomoka na kusikika vizuri, kupata ile airtime vizuri katika beat yako. So make sure kwamba unapotengeneza beat yako kule unapokuwa, so uje kutia hivi kwenye master, hapana. Unapokuwa unafanya kule ma EQ manini manini, so make sure kama vitu vyako unakuwa una vi EQ kwenye huku, sababu hata bass utaboost hapa, magitaa haya tuna boost boost hapa kwenye F3 mpaka hapa kwenye F55 hapa, unaweza kuboost boost mpaka hapa, kuna vishekazi shekazi vyako nini, yes, hivyo yani. Kwa hiyo huku mwishoni huku unakuwa unaachia kwa ajili ya vocal. Sasa huku usiboost beat yako au beat yako isiwe bright sana, kwa sababu vocal ndio inapaswa iwe bright. Kwa hiyo ukiona umetengeneza beat yako imekuwa bright to the maximum kabisa, make sure basi unaikuja kuipunguza katika channel ya master kule kidogo, unaishushia hapa. Ehe, vocal ikija kupita hivi, maana yake sasa zinapishana. Hii inaingia chini, inaingia juu.
Kwa akili za kawaida tu, hata kama sio msomi, hapo lazima kila kitu kitakuwa kimefuata njia yake. So production yako inakuwa imenyoka to the maximum. Hata kama ukiwa na matatizo ya kufanya compression na nini, lakini at least unakuwa umesolve asilimia karibia 60 ya matatizo ya production yako. So hata kama kwenye master ukija kuboost, yeah, mteja anaweza akaridhika kwa asilimia kubwa, tofauti na kwamba wewe unakuwa huelewi sasa frequency za muziki zinakwenda vipi. Wewe unatumia tu, yani wewe kazi yako ni kuboost, unasikiza inalia vizuri, inalia vizuri kwenye vocal unakuja una boost, mwisho wa siku ukija kutoa tu kazi yako na hapana, hapana. Lakini sometimes engineering is about to fix the little problems. Ukisikia sound engineer unaogopa, lakini ukimpelekea product sound engineer anakwenda kufix vitu vidogo tu, yani hiki anatoa, hiki anaweka, and the product was ready. Okay? So make sure unafanya hivyo. Kwa masomo mazuri kama haya, join katika darasa langu ambalo linaendelea sasa hivi. Pia huko tutaelekezana mambo mengi ambayo ya production kama haya kwa vitendo pia, lakini pia kule utapatana na plugins za bure ukilipia ada yako ya mwezi mzima kwa Talent. Lakini pia utapata fursa ya kuweza kuzungumza na mimi live kabisa, kusaidia kufanyia mixing kazi zako kama pia utahitaji. Yes. Kwa hiyo leo nimeamua nikuletee kidogo ambacho naona kinaweza kukusaidia katika production yako. So ukihitaji zaidi hapa, basi wasiliana nami kupitia namba zangu ambazo ziko hapo chini. Shout out sana kwa wanangu ambao wamezidi kunifuatilia kuanzia tupo subscriber 57 mpaka leo tuko 3000. I love you all guys. See you at the next video. Bye bye.